Hello my darlings, karibu tena na tena kwenye channel yetu pendwa ya urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana na karibu katika familia yetu ya urembo. So wapenzi, leo naenda kuwafundisha namna ya kusuka rasta za mabutu ambazo zimeanzia chini, za kuanzia chini moja kwa moja bila kuzisokota. So hizi rasta guys, hupati maumivu na hii style ni ya haraka kuliko maelezo. So nitaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana kwa kusubscribe sweethearts, na wapenda wote. So let us get started. So hatua ya kwanza, hakikisha nywele yako ni safi kabisa, umeisafisha vizuri. Mbali na hapo, hakikisha unapaka mafuta ili nywele yako ing'ae, ili nywele yako isiwe kavu. Mimi natumia mafuta ya Black Castor Miracle Sealing Oil kutoka kampuni ya African Pride. Haya mafuta guys ni mazuri hasa kwa ukuaji wa nywele zako, na pia yanaipa nywele yako mng'ao wa asili kama ambavyo nilielezea kwenye ile video ya. Then baada ya hapo utachana nywele yako na kisha nitaanza kukata mistari kama ambavyo unaona. Na kama nilivyokuambia, sisuki mistari, I mean sisuki rasta ndogo ndogo, nasuka marasta makubwa, yani nasuka rasta kubwa kubwa. Lakini hata kama unasuka rasta kubwa usikate zikawa chache sana, at least ziwe 10 na kuendelea. Kwa mimi nataka ziwe 13 ili kidogo ziwe nyingi nyingi kidogo, lakini pia zisiwe nyingi sana, kwa sababu kumbuka hii style unaweza kuisuka ndani ya dakika 30 au hata 25 unakuwa umemaliza kusuka hizi mabutu zako. Yeah. Then nitatumia hiyo gel ya kutoka African Pride, pia ni Lock and Twist gel, styling gel ya African Pride. Hii ni nzuri sana kwa kusukia kama ambavyo niliwaelezea hapo mwanzoni kwenye video ambazo zimepita. Hii gel nimeitumia sana na ni nzuri sana. Napaka kuanzia chini kwenye ncha ya nywele yangu, huko juu sitafika. Lengo tu ni kuzishikamanisha nywele hapo chini zishikamane vizuri sweetheart. Kwa hiyo nafanya namna hiyo, napaka tu kwenye ncha ya kibutu changu, kisha nitatumia rubber band zile nyeusi ndogo ndogo na kubana. So hakikisha baada ya kupaka gel unazichana vizuri nywele zako hapo chini ili kuzishikamanisha vizuri, ili zikae vizuri wapenzi wangu. Unaweza ukatumia brush ya nywele au unaweza ukatumia kitana. Yeah. So baada ya hapo natumia sasa hiyo rubber band, hizo rubber band ndogo ndogo, na leo nitatumia rubber band moja tu kwa sababu hizi rubber band za leo kidogo ziko imara. Kwa hiyo nitatumia rubber band moja. Kama una rubber band ambazo sio imara unaweza ukabana hata kwa kutumia rubber band mbili ili zisikatike wapenzi. So nabana hivyo vibutu ili iwe rahisi. Hii style ni rahisi sana, inarahisisha ukitumia rubber band method, inarahisisha wewe kujua una mafungu mangapi kichwani na nywele zisijichanganye, zisikusumbue wakati wa kusuka, na pia nywele inakuwa imeshikamana vizuri, na maana haiachiachii huku chini. Yeah. Na inakuwa ina last kwa muda mrefu wapenzi wangu. So ndio maana nimetumia hii rubber band method, na pia hii method ndio ambayo inasababisha ukapata msuko wa rasta kwa zile hizi za kuanzia chini bila kutengeneza yale mafundo ambayo unaonaga mtu mwingine amesuka lakini rasta zinakuwa na vifundo. Kwa hiyo hii inakuwa tumetoka moja kwa moja kutoka chini na inakuwa imenyooka moja kwa moja bila kutengeneza vifundo, na inakuwa ina muonekano mzuri wapenzi, tofauti na ukitumia njia ya kawaida. Then natumia rasta ya Zanzi Curls Long. Hii rangi nitachanganya rangi ya mint na pia nitachanganya rangi ya lavender, na pia nitachanganya rangi ya grey. Kwa hiyo nitatumia rangi tatu. Ni rasta ya Zanzimax. Nazipenda hizi rasta kwa sababu zina urefu mzuri, pia nimependa hizo rangi na hizo curls zake za chini, inafanya muonekano wako unakuwa mzuri zaidi wapenzi wangu. Na hii rasta ni laini, ni nyepesi kuitumia. So katika kila bunda, kwa hiyo naigawanyisha hiyo rasta kwenye fungu mbili kama ambavyo unaona. Kwa hiyo yani unapima tu ukubwa ambao unataka wewe rasta zako ziwe, yani unataka ukubwa wa aina gani. Kwa hiyo mimi nataka ukubwa ziwe nene nene. Kwa hiyo nimekata, wewe unapima tu kwa kutumia kiganja chako, unapima kama hivyo, unaangalia kama unene ambao umekata utaendana na yale mafungu ambayo umekata ndani, umekata kwenye nywele yako asilia. Kumbuka hutakiwi kukata mabutu, yani ukakata hii mistari yako ya ndani ya nywele zako asilia zikawa nene alafu rasta ukaweka nyembamba, zitakuwa zinachekesha wapenzi wangu. Usifanye hivyo.
Hakikisha kwamba rasta na yenyewe iwe nene ili ziweze kuwiana na pia zitajaa vizuri kichwani kwako, japo unasuka mafungu makubwa makubwa na nywele zitakuwa chache, lakini nywele zitaonekana zimejaa. Then nachukua hiyo sindano ya crochet, lakini kabla hakikisha umeilegeza kidogo hiyo rubber band guys, usikaze sana kwa sababu ukikaza sana utashindwa kuingiza hiyo rasta kwa kutumia crochet au utapata maumivu au zitakwama. Kwa hiyo hakikisha rubber band umeivutafuta juu kidogo, hata kama utaivuta baada ya kuzibana, yani baada ya kuzifunga na rubber band, still zitakuwa zimeshikamana vizuri kwa sababu sorry, kwa sababu utakuwa umeshaanza kwa kuzibana na rubber band na umeshazikusanya zote. Kisha unavuta upande mmoja wa rasta kama hivyo na unahakikisha imelegea legea vizuri. So then unaweka hiyo ya pili sasa. Kwa moja unaweka kubwa kidogo, nyingine unaweka ndogo kidogo. Kwa hiyo unazipishanisha kidogo ukubwa hizo rasta ambazo unaingiza hapo, lakini kumbuka pima ukubwa ambao utaendana na yale mabutu ambao umeweka ndani, wapenzi wangu. Then hiyo nyingine itaingia sasa upande wa tofauti. Kwa hiyo unatengeneza kama kialama cha msalaba. Kwa hiyo moja inaingia kwa kwenda mwelekeo mwingine, nyingine inaingia kwa kwenda mwelekeo mwingine. Kwa hiyo zinakuwa kama zimepishana, hivyo utatengeneza ile kama kialama cha msalaba kama ambavyo tu unazikobeka rasta wakati wa kusuka rasta ya mabutu. Yeah. So then hapo nitafanya ile ile process ya kuvuta, navuta sasa upande mmoja wa rasta na upande mwingine na uacha ukielekea huo upande mwingine. So I think unaweza kuona imetengeneza kama alama ya msalaba, moja imeelekea upande wa, imelalia upande mwingine na nyingine imelalia upande mwingine. Yeah. So baada ya hapo sasa umeona hiyo naikusanyia upande huo ili nitengeneze sasa nipate vipisi vitatu, lakini kumbuka nywele yako ya ndani unaigawanyisha katika vile vipisi vitatu vya rasta kama ambavyo umegawanyisha rasta yako. Then unaanza kusuka moja kwa moja kama hivyo, na rasta yako itasukwa ikiwa imetokea chini na bila kuachia achia na bila kutengeneza lifundo ambalo limekaa vibaya. Kwa hiyo kama hivyo unavyosuka, kama wewe hujui kusuka, nafanya namna hiyo. Vidole vyangu navipishanisha namna hiyo. Nikiingiza hiyo kidole kimoja kinashika, kingine kinaipelekea hiyo rasta. Kwa hiyo nazipelekea katikati kwa msuko, na hakikisha hauzikazi zikakaza zikaonekana kama mabutu ya uzi ya zamani. Nope. Unafanya tu unazilegeza kimtindo, lakini ukifika huko chini kata hizo virasta ambao vingine vimenyooka ili uache ile ya wimbi tu. Then nitatumia tena rubber band nyeusi kama ambavyo unaona kubana pale ili rasta yako isiachie. Kwa hiyo hii inasaidia sana na ni rahisi sana kuliko ukifunga ile kwa kutumia rasta, inakuwa kwenye rasta za mafungu makubwa au makubwa makubwa zinaweza zikaachia. Then naenda sasa kumalizia hiyo ya mbele ili uweze kuona jinsi ninavyofanya. Na gawanyisha rasta yangu ambao kumbuka upande mmoja nimeweka ndogo, upande mmoja nimeweka kubwa, lakini pia nimeshalegeza ile sehemu ya rubber band na ilegeza kama ambavyo unaona kivuta ki rubber band juu ili nywele zisiwe zimekaza sana nisipate maumivu, na pia usikate nywele zako. Yeah. Then baada ya kulegeza hiyo rubber band nitatumia tena sindano yangu ya crochet, nitaingiza kwa kwenda upande ambao unauona. Kwa hiyo inaingia hiyo ya kwanza itaingia kwenda huo mwelekeo ambao nakuonyesha. Then naikobeka ili uweze kuikobeka vizuri kwenye sindano ya crochet, kwa sababu rasta ni nene, unaweza ukaiviriga kidogo then unaikobeka, unahakikisha umefunga sindano then unavuta kama hivyo. Na baada ya hapo sasa utahakikisha pale kwenye kitundu umepashikilia bila rasta zisijichanganye, kisha unavuta upande mmoja na ule upande mmoja unauacha kama ulivyo, unaushikilia ili isiweze na yenyewe kupitiliza. Baada ya hapo sasa tunachukua hiyo naiviriga kama ambavyo nimekuambia, naiviriga ili iweze kuingia vizuri kwenye sindano ya crochet. Kwa hiyo hiyo inaingia kwa kwenda mwelekeo huo kupanda juu ili ziweze kupishana, zisiingie zote kwa upande mmoja. Hii inakusaidia kwenye kuzigawanyisha rasta zako na kutengeneza ile alama ya msalaba au kama kuzikobeka rasta wakati unasuka rasta ya mabutu. Yeah. Kama nilivyokuambia hapo unaziachanisha kwenye kile kitundu ili zisijichanganye kama hivi kwa kutumia vidole vyako. Then unavuta upande mmoja wa rasta, unapovuta unasikilizia ipi ambayo inavutika. Kwa hiyo ile inayovutika unaenda nayo, ile nyingine unaishikilia ili isiweze na yenyewe kupitiliza. I hope nimekuelezea vizuri mpenzi wangu, na I hope utaelewa. Hii njia ni rahisi sana na inakupa rasta ambazo zimekaa vizuri, zimeanzia chini kabisa bila kutengeneza mafundo makubwa au kutengeneza mafundo ambayo yamekaa kama mikonge au ambayo yataonekana vibaya. Yeah. Kwa hiyo Kama ambavyo unaona, moja imeelekea huko mbele kwenye paji la uso kama hivyo, nyingine imeelekea upande mwingine. Kwa hiyo naichukua hiyo ya mbele na ile nyingine naiunganisha kama hivyo, then nakuwa hapo na rasta tatu tayari. Then nagawanyisha nywele yangu ya ndani, naigawanyishia kwenye zile fungu tatu za rasta kama hivyo. I hope unaelewa sweetheart. Fuatilia kwa makini, fuatilia maneno yangu na vitendo vyangu pia. Kwa hiyo zinakuwa tatu kama ambavyo nimekuonyesha. Sometimes unaweza ukasuka ukiziunganisha zinakuwa, unaweza ukaunganisha hii na hii inakuwa hazimatch. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha kama ambavyo mimi nimebadilisha. Then naanza kusuka kama hivyo. Kwa hiyo unaangalia ambayo ina match na nyenzake ndio unaiunganishia ili isitengeneze, isiwe imegeuka yani. Ya, hapo nimeshaipatia. Then unaendelea kusuka kama kawaida. Na unaposuka hakikisha hazikazi na wala usiugeuze ule msuko. Unapoanzia kusukia upande unaoanzia kusukia uanzie. Kama unasukia chini basi sukia kwa chini kwa kwenda chini. Kama unasukia kwa kwenda juu basi sukia kwa kwenda juu. Yeah. Then kumbuka sijakaza msuko wangu, nimeuachia achia kidogo, nimeulegeza kidogo ili iweze kukaa vizuri. Then unaivuta vuta ili kuisawazisha, kisha unatumia rubber band huko mwishoni kuzishikamanisha zisiweze kuachia. Na hii style guys unaweza kukaa nayo hata wiki mbili hata tatu, lakini hakikisha unapolala unazifunga nywele zako juu kidoti na kisha unafunga kitambaa umu pembeni ili zisiweze kufumuka. So that's it sweethearts, na unapata mwonekano kama huo. Hivi viurembo sweethearts nimenunua Kariakoo kwa wale wa machinga wanauza urembo kwa buku tu kipakti kimoja, na hapa nimetumia vipakti viwili, kwa hiyo 2000 unapata hivyo viurembo wapenzi wangu. Ya na hizi rasta unapata maduka yoyote. Thanks for watching, please usisahau kusubscribe, mambo mazuri zaidi yanakuja. Next video itakuwa kuhusiana na foundations, nitawaonyesha foundations ambazo ni nzuri na ambazo unaweza kuzipata hapa Tanzania. So stay tuned and let us end here. Bye bye. Tuishie hapa.